Mtoto wa miaka 2.5 Michelle Amani, mkazi wa mtaa wa Olmokei, kata ya Sinoni jijini Arusha, aliyekuwa amepotea Jumamosi majira ya saa 7 mchana, mwili wake umepatikana eneo la Mto Naura akiwa amefariki dunia. Akizungumza na Swahili Media, mama mzazi wa mtoto huyo anaeleza yafuatayo.
Jina langu mimi naitwa Lucia Simoni Mboya na mimi ndo mama marehemu. Mwanangu kapotea Jumamosi saa 7 mchana, na mazingira alipotelea sio mbali, ni hapa hapa mtaani. Nitoka na mtoto nimeenda naye barabarani, akaniambia mama, nataka ununulie chipsi. Basi mimi nikaenda na mtoto barabarani, nikamlia chipsi zake alizokuwa anataka, karudi naye nimembeba hivyo mgongoni. Tukafika njiani hapo karibu na nyumbani kwa jirani, akaniambia mama, nishushe, nataka nimfuate dada. Nikamshusha. Na mimi nikamwambia yule dada, mtoto anakutaka. Akaniambia basi mshushe nifuate. Nikamfuata, basi yule dada yake alikuwa anamtaka. Baada ya muda kidogo nikamtuma kakake kamlete mtoto aje alale. Kakake akaja akaniambia mama, dada hataki kuja, amesema nabaki na dada dukani. Basi nikanyanyuka mwenyewe nikaenda kwa huyo dada dukani. Michelle yuko wapi? Akaniambia ameshaondoka hapa mbona. Basi nikarudi nikaja kwa huyo dada hapa, alikuwa anacheza na mtoto wake, akaniambia mwanao alikuwa anacheza na mwanangu hapa, nilikuwa nao huku ndani, mimi napika ugali, watoto wamepanda kitandani wanacheza. Basi huyu dada alipomaliza kupika akawa analisha watoto wote, wa kwangu na wa kwake. Basi mtoto wake akasema, mamake akasema, mama nataka niende nje nikakojoe. Alipomwambia mamake anataka aende nje akakojoe, basi akaenda na mwanangu. Mwanangu naye akamwambia na mimi nataka niende nje nikakojoe. Basi huyu dada akamwambia basi nendeni mkakojoe. Na mwanangu naye akasema mama, na mimi nataka nikakojoe, ambaye anayemwambia ni huyu hapa. Ndiyo pale nje. Anasema watoto walitoka wawili hapo nje wakawa wanakojoa. Basi mtoto wa huyu dada akaingia ndani. Sisi tulikuwepo pale mtoto alipopotelea, tukasikia kelele ng'ambo ya mto pale mtoni huko. Kuna mama nilikuwa naye pale, wamama wawili wakanizuia mimi nisishuke huko kwenye kelele. Basi majirani walipokuja kakazana kelele, nikasikia kelele kwa sana, mimi tumbo likawa linaniuma. Nikamwambia mama, mbona tumbo linaniuma hivyo? Itakuwa ni nani? Mwanangu. Yule mama akawa ananidanganya tu, ananiambia sio mwanao. Nikamwambia hapana, najisikia vibaya. Basi majirani walipokuja akasema tu ni kweli huyu kelele zilizokuwa zinapigwa huko, mtoto wetu kapatikana ni yeye. Na mtoto alipopatikana amekutwa mwenye maji kule. Na kwenye maji kule tulitafuta usiku. Tumetafuta usiku sio mara moja. Tumerudia na kurudia, sungusungu aliingia hadi ndani maji kabisa, wanatafuta kwenye maji mtoni. Hatujampata mtoto.
Naishi katika mtaa wa Olmokea, kata ya Sinon. Mtoto wa jirani yetu alipotea tangu siku ya Jumamosi saa 7 mchana. Tulifanya jitihada za kumtafuta sehemu mbalimbali, wazazi wake pamoja na majirani, lakini iligonga mwamba. Isitoshe tulikuja huku mtoni mara kadhaa, pia haikuwezekana. Baadaye yani sehemu mbalimbali, misikitini, makanisani, polisi, tulitoa taarifa na walitangaza pia, lakini iligonga pia mwamba. Kinachotusikitisha zaidi, jana tena watu wakaamka asubuhi asubuhi kuanza msako, lakini iligonga mwamba kwenye mida ya saa 4. Tulikuwa tunamsubiri mwenyekiti aje, maana alienda kwenye kituo cha dharura. Tulikuwa tunamsubiri mwenyekiti aje ili tuanze msako wa nyumba kwa nyumba. Wakati tunamsubiri mwenyekiti maeneo ya pale pale mtaani, kimejirundika wananchi wa maeneo mbalimbali. Ghafla tukasikia yowe, majirani zetu wa ng'ambo ndio waliomuona huyo mtoto, maana na wenyewe walifanya jitihada za kutusaidia kumtafuta, lakini wakati wanamtafuta walipita mto kwa mto, Kusearch kwenye matakataka, si wakati kimeshazunguka kila mahali na kwenye mto tulishapita, lakini hatukuona kitu. Wao walivyofika waliona kama mtoto, wakamgusa na mti hivi, ndo wakaanza kupiga kelele, ndo tukakimbizana huku kuja kushuhudia kitu gani kilichotokea kutokana na zile kelele. Ni kweli tulikuta ni mtoto wa jirani yetu, lakini hakuwa na jeraha lolote. Tulivyomwangalia kama maji haya lazima avuliwe nguo, lakini haya maji ya kumvua nguo na maji sio rahisi kama haya, maana sio kipindi cha mvua maji kumchukua mtoto na kumleta mpaka hapa. Na hapa hivi kwa hapa hivi kwenye sehemu ambayo alokutwa kuna kama bode, angekuwa ameanguka kupitia lile bode, aidha angepata majeraha, lakini kulikuwa hakuna jeraha lolote. Hereni zake amezivaa vile vile na nguo zake vile vile. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba jeshi la polisi litusaidie kwa kweli. Yaani litusaidie na yaani tunaomba, maana sasa hivi tuko katika wakati mgumu sana. Yaani wakati mgumu, maana sasa hivi hatuna ulinzi kwa ajili ya watoto wetu. Ilikuwa ni Jumamosi saa 7 mchana mpaka leo hii Jumamosi, Jumapili jana, leo ni siku ya tatu. Na ninachokueleza mara ya kwanza, yani mpaka jana watu walikuwa wanazunguka huku mtoni, lakini iligonga mwamba, ndo pale wale watu wa ng'ambo ya pili walivyokuwa na wenyewe wanasaidia kumtafuta, ndo wakamuona wakapiga kelele. Ila mimi na yani tunavyohisi, hata mimi binafsi ni mtu alitoka na kitu kama ndoo, labda anakuja kuchota maji, labda akaja akamwaga, maana yule mtoto hakuvimba wala hakufanyaje. Baada ya kutolewa pale kwenye maji kuwekwa pembeni, yule mtoto kugeuzwa, alitoa mapovu na makamasi membamba. Mtoto alikuwa na umri wa miaka 2.5 na ni wa kike. Alikuwa mama yake alitoka kidogo akamwacha kwa jirani, maana mtoto alililia kucheza na mwenzake. Alipomwacha ndo pale tatizo hilo likatokea. Sasa tumetupokea kwa masikitiko makubwa sana na kwa uchungu sana. Yaani ni huzuni ya hali ya juu. Machozi ya wababa, wamama, watoto, vijana, yaani ni kitu ambacho kinatuhuzunisha sana na kutusikitisha sana. Yaani tulikuwa tunaomba tu jeshi la polisi litusaidie, na hatutaweza kumzika yule mtoto kwa gharama yoyote. Sisi kama wananchi tulivyojadiliana na kushirikiana mpaka tupate tathmini kwamba yule mtoto amekutwa, yani katika sehemu zake za mwili kumeguswa ama hapana, na kifo chake kimesababishwa na nini. Ni mara ya kwanza kwa tukio kama hilo la huyo mtoto kudumbukua katika hali hiyo na mazingira, ni tukio la kwanza. Si wenyewe tumeshangaa sana na kutuogopesha. Tumeogopa sana kiukweli, yani tumeogopa sana. Kila mtu anataharuki, maana hatujawahi kuona tukio kama hili kwenye mtaa wetu wa Olmokea. Sisi tuna mkabidhi Mungu, lakini inabidi yani, ndio maana kuambia jeshi la polisi wanatakiwa watupe majibu kamili kwamba mtoto yani katika miili yake amekutwa na majeraha au vipi. Maana ndio hicho tunachosubiri, maana jana walimchukua wakasema wanaenda kumchunguza
Mtoni mmesearch mara ngapi na mko?
mtoni kuanzia juzi mpaka usiku, tukishirikiana na mwenyekiti, balozi na sungusungu na wananchi kiujumla. Yaani tumepita hadi mtoni na tochi jana tena kuanzia asubuhi saa 12 watu wamepita mtoni mpaka mchana kwenye mida ya saa 5 5 hivi saa 6 tumepita mtoni. Kwenye mida ya saa 9 hivi ndo tukasikia kelele, ndo
Baada ya kusema kwamba sasa.
tukaja tukamkuta ni binti huyu.